Watu wangu, Bishop wa Bypass ameanikwa. Kumbe sio sehemu TELEZI tu huanga anapenda. Anapenda hadi huko kwingine, huko kwa exhauster. Mi nimesikia hiyo information. Nimeshangaa sana. Ushaishangaa ukajiuliza, jamani, huyu ni nani? Na saa hiyo huanga anahubiri pale venye yeye ni mtu mzuri. Githaiga umemchomea. Huyo sijui kama ataenda kurecover. Is he going to recover? Ati yeye kazi yake inakuanga tu sehemu TELEZI hadi anaenda anakopa hadi ngono. How can you kopa ngono? Nipatie shot mbili, kesho nitakuja nitakuongeze. Ai jamani. Unakopa nginyo of all the things. Si nilikuwa nadhania mtu anafaa kuwa na do ya kufanya chenye na sahii ako na bibi. Kanisa bado inaleta pesa. Lakini haezi chukua masenti kadhaa. Ai, jamani. Sasa kuna kitu nimesikia hata nikashangaa guy. Na Githaiga hata wewe umechoma. Yaani umesema uanike jamaa hadharani. Ati choir master wa kanisa yake ni kama wife number 6. Kwani huyu bishop wenu anakuanga na mabibi wangapi? Because hata mi nataka kujua anakuanga. Because hey, hiyo information hata wewe ukiisikia, hata wewe itakustua. Ujiulize, is this the same bishop? Na huyu ni yeye anatuhubiria kwenda mbinguni. Hey, ate tupatane Sayuni. Hey, my guy. Mi huko siingi. Huko nako siingi. Hiyo siwafichi. Huko mimi siingi. Nimekataa katakata. Kama huyu ni bishop mzima anafanya hivi. Choir master ako kwa mix. We matron unaona venye alifinyango kaa kitu ingine. Alafu akaambiwa toka hapa na hizo spares zako, wewe potea mbio. Madam alionyeshwa nje. Akakaakaa sahii nasikia yeye ako na katoi. Na aka katoi ni kaa ka huyu bishop bado. Hey, jamani. Kwani huyu bishop anapenda sehemu TELEZI aje? Ako addicted to this particular sehemu hivi. Bishop mzima. Kai. Moyo ni ama kionake. Huyu amenishtua. Of all the people, huu ni yeye alikuwa huko namba mwisho. Lakini venye Githaiga tu alitokelezea hivyo, akachoma kila kitu. Hii ni ile unasikiaga nachoma lori, nachoma dereva na kila kitu yenye iko kwa hiyo container. My guy, nimesikia hadi kuna CCTV footages za lodgings zenye hawa wachungaji huanga wanaenda. Ati sio yeye peke yake. Wanaendanga, wanaitisha nyama, wakishamaliza nyama wanaanza kukunywa pombe. To some extent wanakopa ngono. Kwanza bishop. Sasa bishop unaenda unakopa aje ngono? Na ndivyo pesa ya sadaka ni nyingi huko shuari. Huna hata kaibu kadogo, ile kaibu unajificha unasema woye. Juu leo watu walikuwa wametoa sadaka kabisa. Siwache tuchukue hii sadaka, tusipeleke kwenye huko makobe makobe ya sagod ya mtu. It is what it is. Inaitwa online. Kuna kuanga na drama, kuna kuanga na panda shuka, lakini hii we, hii ni moto bin Kirerembe. Hii ni kaa crime scene. Githaiga akaendelea, Githaiga wa chai akasema ati Korori alisemanga huyu bishop ashawahi chinja, alichinjanga wanaume wawili pale bypass, alafu akafungua kanisa. Kuchinjwa ile ya shingo inaenda kando, mwili inabaki kando, sacrifice. Hey, Hiyo story ni allegations. It is an allegation but it is quite a heavy one. Mtu haezi amka tu siku moja alafu aseme pepe pepe pepe, Bishop ulifanya hivi, oh, kukaenda kufanyika hivi, da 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 da. Watu wakakunia kwa altar, alafu walikuwa wanazunguka zunguka huko. Hey, hapana. Lakini bishop wenu ako addicted na sehemu telezi kama kitu ingine. Hey, my guys. Sasa hapa tutasaidiana wapi? Tutaendelea kwenda kwa hii church? Lakini kaa watu huanga wanaenda hadi kwa Kanyari wakijuanga alikuanga mwizi. Ni wapi watu hawawezi enda? Alafu kabla nimalizie, this is out of this particular topic. Hii story nataka kuwamalizia kesho because kuna ma information zingine hata yeye una kwanza unadua. Husikii Githaiga ako na CCTV footage ya huko kwa kina Kanyari. Kuna watu ambao walikuwa wanadinyania kwa gari siku ya mazishi. After mazishi ya Betty Bayo, kuna watu they slept in the car. Unaona wale walikuwa wanapigana makofi? Hao walishida huko in the same van. The moment I heard this particular information, I was like, surely hii mambo yote ili happen huku na nyinyi nyote mkanyamaza. Kuweni serious jamani. Kuweni serious. It cannot continue happening in that particular same way. Watu wa mlima. Enyewe mnapenda sehemu telezi. Kupita na kupitiwa. Hiyo imekuwa hali ya kwenu ya maisha. Hebu niambieni, nasikia ukishazunguka hii town, ukishachoka ni kama Jackie Machai. Kuna dem fulani anaitwa Jackie Machai. Machai yenye haina sukari. Hiyo machai yenye haina masukari imezunguka zunguka, inafinywa hapa, anafinywa pale, anafinywa pale. Sasa si amegonga 45. Akasema wacha aokoke na atakuwa akiwahubiria huko Instagram. Kusema tu ukweli, watu wanazunguka hii town wakiuza sehemu telezi, wanazunguka sehemu telezi. Ikishachoka, wakati wameona imeanza kuboeka, ndio wanarudi wanasema, oh, you know guys, mi nimeokoka, this is happy new year, happy me, sipendi hizi. Hey, jamani, hii wokovu kuna venye siambilingi. Mtu anafanya usherati yote alafu rasti anakuja anakuambia ameokoka. Wengine wanatrustiwa, wengine hawatrustiwi. Hivyo ndivyo wenye iko. Lakini hii ya bishop wenu, hii ni noma. Noma sio noma. Tuonane in the next episode. Kuna kitu nataka kulipua na sio bomb.